Ndo anachukua hela mshahara mwezi mmoja milioni 20. Kwa Yanga kwa hela kama hiyo ni ndogo sana. Kwa hiyo mimi naambia tu Waarabu, hao Waarabu walijitoa hadharani kwa wataitangazia hela milioni 20, watoe hadharani. Kwa sababu mpira unapokwenda sasa watu wanacheza kwa hela, hawachezi kiuwaza. Kwa hiyo hata TAKUKURU waangalie mpira wetu unaenda wapi? Watu wanatangaziwa hela hadharani, wako tayari hata kufa ili wapate ushindi, lakini ni Yanga. Yanga hii timu ishawaka tayari. Kwa sisi tunaomba tu TFF waangalie kauli ya viongozi. Waliotoa kauli hizi ni viongozi. Tena wajiita Waarabu wana hela. Watoe basi hela tuone kombe kama kweli walikuwa serious.
Wamefungwa lakini.
Sawa, wape hela, si wamefanya kazi. Si wamecheza. Wamezuia wachezaji wa Yanga, lakini mwisho wa siku Faisal mnyonge mnyongeni. Anatoka huyo anatoka Zanzibar. Nje. Bonge la superstar. Huyu Faisal mnamuona leo kutoka Zanzibar. Ni sasa ana chama 30. Ndio unapata mchezaji mmoja. Ila kwa sababu tu anatoka Zanzibar. Mchezaji mkubwa huyu, sio kucheza Tanzania huyu, sio kucheza Afrika huyu. Ila kwa sababu tu anatokea Zanzibar. Lakini mchezaji mkubwa leo anatangaza chama na nini? Moso yani best na kwa furaha, alafu pia kwa uchungu. Watu wameahidiwa hela hadharani. Mpira unaenda wapi? Unatangazia watu hela kabisa hadharani. Basi tunachotukuomba sisi hawa Waarabu wajitokeza, wape hata posho prison. Basi ni hayo tu sisi. Ila tuna uchungu sana.
Mnajisikiaje?
Ni raha, unajua siku zote mkubwa mkubwa tu. Umeshasikia? Mnaambiwaje? Mtu bwana harusi akichelewa kuingia ukumbini au kuingia kanisani, ndoa sio haitofungwa, itafungwa tu. Atatafuta mtu pembeni, atawekwa, kazi itaendelea. Ndio kilichotokea.
Nilikuwa napata sifuri Kiswahili, una maana gani hapo kwenye kumaanisha hiyo? Una maana gani kwamba bwana harusi akichelewa anaoa tu?
Yani namaanisha hivi, hawa watoto walijiamini. Sio aliwekewa milioni ngapi vile? Milioni 20. Ambao milioni 20 hiyo mimi namlisha mbwa wangu nyumbani. Mbwa wangu na mbwa huyo mmoja.
Wewe shehe. Wana Yanga kuna muda mlikuwa mnazungusha mikono mkihitaji mabadiliko.
Kuna wachezaji, kuna kitu ambacho kwa tunakihitaji ambacho kimeenda kutupatia matokeo mazuri.
Kipi hicho?
Ambacho baada ya muona alivyoingia mzee wanamuita Osama yule.
Osama.
Yule ni Osama. Ni Osama, sio BM3, Osama.
BM3. Bernard Morrison.
Bernard Morrison ni Mtanzania mwenzetu yule sasa hivi.
Ni Mtanzania.
Ni Mtanzania yule bwana.
Zamani.
Ghana hajafuzu kwa ajili yake, pengo lake limeonekana Ghana.
Yule.
Amepiga
Yule sasa hivi ni Mtanzania.
Ni Mtanzania. Bwana mwanangu, kwa furaha ambayo unayo nikuruhusu tu uende nyumbani ukaenjoy na kadansi Yanga.
Yaani hata usiponiruhusu mimi nitaenda tu jamani.